Ladies and gentlemen, popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwamegea na kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa lako ama katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle 8, vile vile ukiniita Eagle Ezra haujaweza kukosea. Be notified that on Tuesday the Gen Zs wameweza kupanga kurejea kwa barabara. Nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii wakiambiana kwamba wote watokee ili kuweza kulitetea taifa hili letu. Kwa kiduchu, kile ambacho wameweza kusema kwamba kimewasukuma ili kuweza kuandamana, wanaeleza kwamba they want the principal secretaries to be fired. Vile vile idadi ya principal secretaries, kwa lugha ambayo inaeleweka wasaidizi wa mawaziri, iweze kupunguzwa. Kwa sasa hivi tuko na around 40 something principal secretaries, na wanaomba kwamba waweze kupunguzwa kidogo, at least wakuje mpaka around 20 hapo hivyo. Vile vile wanasema hivi, kitu ambacho kimeweza kuwasukuma Tuesday wanaelekea kwa maandamano, ukiweza kuangalia jijini Nairobi upande wa Mukuru kwa Njenga, Embakasi South, mahala ambapo panaitwa kama Kware, miili ya Wakenya wengi imekuwa ikifukuliwa, imekuwa ikitolewa ndani ya makaratasi, imekuwa ikitolewa ndani ya magunia, miili ambao kwa sasa hivi idadi ambayo inatoka ground imefika 20. Hii leo waliweza kufukua miili mingine, idadi ambayo imeweza kufika ni 20, but serikali itakuambia kwamba miili ambayo imepatikana ni 9. So vijana hawa pamoja na Wakenya wanataka waweze kupashwa ni kipi ambacho kiliweza kusababisha wale wakauawa wakaweza kuwekwa ndani ya magunia, irregardless ile ujumbe ambayo First Lady ameweza kutoa kwamba wale ambao waliweza kuuawa maybe ni ugomvi wa nyumbani. Vile vile vijana hawa wanataka pesa ambazo ziliweza kuporwa na wale ambao ni mawaziri ambao waliweza kufutwa kazi ziweze kurejeshwa. Unanielewa? Kuna pesa ambazo maybe wanakisia kwamba the fired cabinet secretaries waliweza kupotea nazo, wanataka ziweze kurejeshwa. Vile vile wanataka mambo na corruption yaweze kuisha, mismanagement of Kenyan taxpayers money, na cha msingi wanataka Rais Ruto aweze kujiuzulu. Those are the demands ambazo zimeweza kuwapeleka kwa barabara mnamo tarehe 16 Tuesday. Lakini baada ya hawa vijana kuanzisha kampeni ya Tuesday kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya, kuna huyu mtu wa karibu, rafiki wa karibu na blogger wa serikali mwenye anaitwa Mr. Mutahi Ngunyi ameweza kutoa chapisho mbili ambazo zinaonekana kwamba zinachochea vijana wa Gen Z waweze kuuawa. Kumbuka kwamba Bwana Farah Maalim na yeye aliweza kutamka maneno fulani ambayo yaliweza kumweka kwa taabu mpaka sasa hivi amejificha, hajulikani mahala ambapo alipo. Na Mutahi Ngunyi na yeye ameweza kukuja na vitisho vya kwake akiwatishia vijana wa Gen Z. Kwa hivyo ninakuomba niweze kukueleza kile ambacho Mutahi Ngunyi ameweza kukizungumza baada ya hao vijana kuweza kusema kwamba haya mambo ndiyo yameweza kutupeleka kwa streets mnamo siku ya Jumanne. Mutahi Ngunyi akaja akapost hivi: Dear Ruto, you have given enough. The more you give, the more they demand. Enough is enough. Now protect country against this leaderless movement and it seems owners. Otherwise, we will have no country. This Gunzi, unasikia venye anatuita, sio Gen Z, Anatuita goons. These goons have never tested war and they want it badly. We need your guidance. Unaona, this Mutahi Ngunyi ameweza kutamka maneno ambayo yanakaribiana na yale ambayo Farah Maalim aliweza kuyatamka kwamba ingekuwa yeye angekuwa rais angewaangamiza vijana wa Gen Z zaidi ya 5,000 kwa siku. So this Mutahi Ngunyi anamwambia Rais Ruto kwamba umeweza kufanya kazi ya kutosha, umeweza kupeana yale ambayo walikuwa wanahitaji, dissolving the cabinet, withdrawing the finance bill. Akaweza kumwambia kwamba sasa yameweza kutosha, linda taifa letu. Aha, linda taifa letu kutoka kwa hawa vijana wa Gen Z ambao hawana viongozi. Alafu akamalizia kusema kwamba hawa vijana hawajawahi onja vita. Kwa hivyo ameweza kumwambia kwamba endapo hawa vijana wataandamana siku ya Jumanne, usije ukawapembeleza, leta vita. These are the kind of friends William Ruto, the president of Kenya, is having. Na huwa tunasema kwamba tunategemea mema kutoka kwa Rais Ruto, kipindi ambapo kuna marafiki kama vile Mutahi Ngunyi mwenye anatoa cheche za maneno ambazo zinaonekana kwamba zinachochea vita. Kipindi ambapo mtu anamwambia eti kwamba hawa vijana hawajawahi onja vita, eti kwamba wakiendelea kuandamana wanahitaji vita, anamaanisha nini? Hiyo ni posti ya kwanza. Posti ya pili, Mr. Mutahi Ngunyi akaja akaandika hivi, ladies and gentlemen, it is not about Ruto, it is about country. We must not destroy the country by removing Ruto from power. Make him listen. Did he reject the finance bill? Tick. Did he dissolve cabinet? Tick. Is he listening? Yes. Why ban Kenya? Because we are afraid of Gen Z. So Mr. Mutahi Ngunyi anasema hivi, it is not about Ruto. So anasema kwamba haya maandamano ambayo yanaandaliwa katika taifa la Kenya sio eti kwamba yanaandaliwa kuweza kumkataa William Ruto, yanaandaliwa kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani. And of course, these young youths of Gen Z are demanding the ouster of President Ruto because ameweza kufeli, hajaweza kutimiza zile ahadi zake za kampeni. Because unaona haya maafa ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini, moso upande wa Mukuru kwa Njenga, wanasema kwamba yanapaswa kuweza kumuondoa mamlakani. Corruption imeweza kujaa, lakini Mr. Mutahi Ngunyi anasema eti kwamba make the president listen. Did he reject the finance bill? Of course, he rejected the finance bill 2024-2025. But who created that problem of the finance bill? It is Ruto and his Kenya Kwanza MPs that created the problem. Wao ndio waliweza kuunda tatizo la finance bill. Sasa kipindi ambapo ameweza kuangusha ile finance bill, who is supposed to get some points? Si ni vijana wa Gen Z? Sio Bwana Ruto ndiye anapaswa kuweza kupewa sasa hongera, hapana. Alafu anasema kwamba did he reject, did he dissolve the cabinet? Anamuuliza hivi, eti mbona mnataka kuweza kumtoa William Ruto mamlakani? Mbona mnamwandalia William Ruto mamlakani na aliweza kuwatoa cabinet secretaries mamlakani? Kwani sisi ndio tuliweza kuwachagua wale cabinet secretaries? Kwani Wakenya ndio waliweza kuwachagua wale cabinet secretaries? Watu ambao waliweza kuwachagua cabinet secretaries ni wabunge wa Kenya Kwanza na Rais William Ruto. So kipindi ambapo ameweza kuwafuta kazi, he is not supposed to take some credit, kwa sababu aliweza kuunda shida na ameweza kutatua hiyo shida. It is like now aliweza kuongeza mafuta ya petroli mpaka 220. Like now ameweza kupunguza mafuta kwa shilingi 1.
Is he supposed to get some credit kwa kuweza kuongeza mafuta kutoka 150 mpaka 220? Sasa hivi amepunguza, yanaenda kuuzwa 180. Yeye ndiye ataenda kupata? Nani anapaswa kuweza kupata some credit hapo? Hakuna credit ambayo anapaswa kupewa. So vijana hawa wanataka masuala ambayo yatasaidia taifa la Kenya. Lakini the likes of Mutahi Ngunyi wao wanasema kwamba vita vifunguliwe. What can you tell Mutahi Ngunyi, ladies and gentlemen?